Haya, headline za matukio ya listening party ya kwake Hamisa Mobetto zimeendelea na mengi yameendelea kusikika, kuibuka na kusemwa, na pia yameendelea kufanya stori za hapa na pale ziwe kama zote kwenye mitandao ya kijamii. Pia moja kati ya kitu ambacho kimekuwa moja kati ya tukio ambalo limetrendi sana ni exclusive interview ambayo ameifanya mama mzazi wa kwake Hamisa Mobetto, Mama Mobetto. Ni exclusive interview ambayo inazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya yeye kutoa kauli kwamba akitokea kijana mdogo mdogo mwenye sura mashallah, mwenye nia ya kumwoa yupo tayari. Ametangaza nia kwa namna hiyo, lakini pia akasema kwa sasa yupo single. So watu wanamjadili sana na imekuwa gumzo, na nitataka unipe maoni yako, lakini kabla ya hapo itizame kwanza video kipande alichoongea hivyo, halafu tutaendelea kujadili kuhusiana na kila kitu ambacho watu wameendelea kusema kwa social media na maoni yao yalivyo. Hehe.
Akitokea mwanaume mdogo na anataka kunioa, Mtume mwenyewe amemuoa Bi Khadija. Bi Khadija alikuwa ni mkubwa naye Mtume alikuwa ni mdogo. Chika saizi niko single. Jamani, kama kuna mtu anataka kunioa mimi siwezi kukataa.
Kama ulivyosikia, hiyo ndo kauli ya Mama Mobetto. Anasema kama atatokea kijana mdogo atake kumwoa hawezi kukataa kwa sababu yupo single, lakini pia dini, yeye ni Muislamu. Mtume alioa mke mdogo, kwa hiyo hata yeye anaruhusiwa kuolewa na kijana mdogo, na hiyo ni kwa sababu kidini inaruhusiwa, na yeye bado anaitamani ndoa. Sasa kauli ya Mama Mobetto imekuwa gumzo sana na watu wanaizungumzia kwa namna tofauti tofauti, na imeleta confusion za kutosha sana, huku wengi wakianza kumpa za uso wakimtukana, lakini pia wapo ambao wamemuunga mkono, lakini pia wengine wamekwenda viral zaidi na kumuunganisha Hamisa Mobetto kumsema humo kwa kile ambacho amekisema mama yake. Maoni ya watu yamekuwa mengi sana na yamekuwa gumzo, na nataka pia wewe ambaye unanitizama hapo utoe ya kwako comment kuhusiana na kauli ambayo ameitoa Mama Mobetto ya yeye kusema yupo tayari kuolewa hata na kijana mdogo. Kwa upande wako hili swala limekuwaje? Utaniambia hapo chini kwa box la maoni. Lakini sasa tunaenda moja kwa moja kwenye comment za waja huko kwenye mitandao ya kijamii. Kuna huyu amesema kumbe mtoto karithi kwa mama yake. Sasa huyo shabiki anadai tabia Hamisa Mobetto za kupenda kuolewa, kupenda wanaume na nini na nini, karithi kwa mamake kwa sababu tu ya kauli ambayo ameitoa mama. Kuna mwingine pia amesema like mother like daughter. Hihi. Huyo pia anasema kama mama kama mtoto, tabia zinafanana. Kuna mwingine pia hapa amesema he, huyu mtu mzima kisoda, jamani jamani, Mama Mobetto ukweli wake umemfanya ayaoge matusi. Kuna mwingine anasema sisi wazee wenzio hututaki. Huyo yeye anauliza, yeye mzee anauliza wazee wenzie hawataki, anataka vijana. Kuna huyo anasema kumbe huyu naye ni mama asiyejitambua. Huyo anasema eti Mama Mobetto ni mama asiyejitambua na vitu kama hizo. Kuna mwingine pia hapa anasema aibu naona mimi huko, angekuwa mzazi wangu ningemkana hadharani. Kiufupi huyu mama ni hatari. Yaani anathubutu kusema hadharani kabisa kwamba eti anataka mume, tena anataja mume mdogo. Jamani, wazazi wengine ni nuksi. Jamani jamani, watu wanamkosha, wanampaza uso Mama Mobetto kwa sababu tu ya kuamini kwamba hata atatokea kijana mdogo kwake sio tatizo na yuko tayari kabisa kuolewa. Kiacha hivyo, ipo wazi kabisa Mama Mobetto kabla ya hapo nyuma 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 huko alikuwa ni mtu wa karibu kabisa, alitoka kimapenzi na Anko Shamte kabla ya Anko Shamte kuswitch na kuhamia kwa Mama Dangote na mwisho wa siku kufanya makubwa yatokee kati ya Mama Dangote na Mama Mobetto. Kwa msiofahamu, Ugomvi mkubwa ambao umekuwa ukiendelea baina ya Mama Mobetto na Mama Dangote ulisababishwa na Uncle Shamte, lakini pia cha ajabu ukamuinclude mpaka Hamisa Mobetto. So msione tu kwamba Mama Dangote hamtaki Hamisa Mobetto ni kwa sababu ya lile bifu ambalo lipo kati yake yeye na mama wa Hamisa Mobetto. Na ndio maana pia figisu figisu kwa upande wa Hamisa zilikuwa nyingi sana, kwa sababu mama alikuwa kimapenzi na Uncle Shamte, na maybe Mama Dangote alihofia kwamba Uncle Shamte angeendelea kuwa ukaribu na Mama Mobetto, huenda Uncle Shamte angerudi kwake, lakini pia hatuwezi jua ni nini kingine ambacho kipo nyuma ya pazia, kwa sababu Mama Dangote alitokea kumchukia Hamisa Mobetto ghafla sana na akawa hataki kumsikia wala kumzungumzia popote pale. Na licha ya kwamba hapo nyuma walikuwa karibu sana, waliwahi mpaka kuvaa sare sare, walimpenda na kumcherish kinoma noma, na mwisho wa siku wakaja kumtenda haswa, na vitu vingi vikawa vimetengeneza headline kwa social media. Sasa hii kauli ya Mama Mobetto pia imekuwa gumzo, imefanya vitu vingi na watu wanaongea mengi sana, na sitaweza kuyaleta yote hapa, na hivyo nitaishia kwenye hayo ambayo nimekuambia. Lakini pia nataka hata wewe ambaye unanifuatilia hapo unipe maoni yako kwenye hii kauli ya Mama Mobetto. Kwa upande wako imekaaje? Ni sawa kwa yeye alivyosema kwamba yuko tayari kuolewa na kijana mdogo hadharani kama ambavyo amefanya, ama amekosea? Na je, haya maoni ya watu kwamba ni mtu mzima asiyejitambua na kwamba Hamisa Mobetto karithi tabia zake ni kweli ama watu wana exaggerate mambo? Utanipa maoni yako hapo chini kwa box la maoni, na mie sito hesitate kupita hapo kusikia mtizamo wako kwenye hili. Lakini pia natumia fursa ambayo umenipatia wewe mpenzi mtizamaji kukukumbusha na kukusihi tena, tafadhali sana endelea kubaki na mimi hapa ukiendelea kusubscribe kisha uweke on notification yako ili uwe mtu wa kwanza kabisa kutumiwa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua fika kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mie kwa upande wangu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa hiyo machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu tusutane wakati ujao, na kupenda na kuthamini, lakini pia kwa heri.